Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani.
So ndugu yetu, Ndugu yetu Ruto, tulikujua kuwa mtu mzuri.
Ndugu ya Kristo.
Hey, hustler, hustler mmoja, hustler mkubwa wa mahustler wote.
Prayerful guy.
What happened?
Hustler Union Chairman.
Hmm? Mkubwa wa mahustler wote ule sasa ndio chairman, akikaa pale akituambia tunaenda left, tunaenda left na tunaenda. Guess what? Alituingiza box na tukasema this is the man for the thing. I voted. I am saying here I voted. Hmm? Mimi kama Maseke I voted. Tukasema this is the man. Hawezi tesa mtu wetu hivi. Eh, hustler ameuza viatu.
Mama mboga.
Eh? Ameuza viatu, can you imagine? Anatembeza viatu hivi venye Masai, ushaona Masai akitembeza viatu hivyo, anatembeza viatu, anauza kuku, no, mayai. Can you imagine from biashara ya kuku ukakuwa bilionea, alafu mtu anakuja kuinterfere na wewe? No, we supported you because we felt ni kitu yenye we are going through. In fact, we are still going through it. In fact, sahii sasa imekuwa worse. Tulikuwa tuna go through it, but ilikuwa at least we could manage. But sasa mwenye tuliona anaweza tuokolea, the person mwenye tuliona huyu sasa, huyu ndiye atasimama na sisi, sisi vijana, sisi mama mboga, sisi mahustler. That person ndiye ameenda sasa ametugeuka, amesema eh bana, anatupora sasa, anapora mfuko zetu, alafu ukienda hivi kwa barabara na kupora, anapotea na wewe.
Anapora watu.
No, these things have to stop. These things have to stop. Ruto, we still have got hope. Tuko na kahope kidogo. We know you are a good person. You are a good man. Yes, we know. Please stop this. You got the power. Uko na nguvu ya kustop hii kitu, uko na hii kitu uko nayo. You can.
I want us to reflect back on Gen Z maandamano. First, when Gen Zs were on streets demanding for financial bill to be crafted out, unaona? Then something they mentioned, something like they provided even the salary for the new cabinet that is coming, those people who are being nominated or appointed, walipeana mpaka the salary, like if you are not willing to earn 500,000, just leave that seat, wapatia mtu mwingine. Like Gen Z saw that 500,000 is a huge money for someone who is willing to work for Kenya. Unaona? 500,000 a month or even tuseme 600,000 a month, that's a huge amount of money. But ukiangalia le Ruto didn't just, okay, alido away na finance bill, but aka ignore those measures zenye wale watu walikuwa wameweka, kwa sababu alirudisha watu, hakupunguza hizo mishahara, na in fact watu wenye alirudisha walikuwa politicians. Unaona, of which according to me angechukua new people hawangekata that salary of 500,000, na ukiangalia ilikuwa very huge cut off, cut kwa economy ya Kenya.
Cut.
So do you think Ruto is making a lot of mistakes kwa hii government
Venye nilisema,
by not following whatever is there, because the advisors they have already failed?
Venye niliongelea mambo ya Atwoli ndio nitasema na Mr. Ruto. Mr. President is very willing, but the problem ni alifika pale, unaona, alifika pale akasahau. He forgot.
Ni kweli.
That is the only problem. If he could remember kenye wasee wamekuwa wakimwambia kwa hizi maandamano zote, kama anaweza kaa tu chini alafu analyze akumbuke, ama wale watu wenye wako close na yeye wamkumbushe, wamwambie, Mr. President, kusema tu kweli, hii kitu na hii na hii na hii inaumiza Wakenya. Guess what? Probably hana watu wenye wanamuadvise hivyo.
Ni kweli.
Most probably ako na wale wasee wengine hao wanaangalia mifuko zao. That is what is happening. Wanaangalia mifuko zao. Na guess what? Uko na mwenye pesa. Utaangalia bana, nitachota kiasi gani?
Unaona?
Ni kweli.
Yes, so I will not say that he's not willing. Maybe ako willing. But shida ni wale wasee, hao wasee wamemsurround hapa ndio labda are the problem.
Very weak. I think I was talking to one of the political analysts na akaniambia something. He mentioned something, though we didn't talk about it sana. He mentioned that the reason why Ruto is finding it hard to lead this country is because most of the people who are in his government ni friends wake and they did him a favor.
Yes.
So favor is being paid back. So ni kulipa favor.
Na hiyo ndio kenye nimesema, labda ako willing, lakini wale watu wamemsurround. Probably alileta gari za campaign, si ana expect kitu back.
Ni kweli, the fuel and all that.
Venye Gachagua alikuwa anasema alitumia 8 billion. Unaona pia Gachagua ana expect something back.
Something back.
So because of hizo vitu, so wanapeana wrong advice. Guess what? Wakitaka kujilipa, they can still pay themselves if they do the right thing.
Very right.
If they do the right thing, I believe that hii Kenya iko na pesa mingi sana yenye italipa kila mtu. Hata hawa mayouth wenye wako jobless hapa, unaona, kwa hii area yenye watu wanakaa kaa huku, if these guys could be generous enough kusema hata mimi nitachukua nusu ya 500,000, they will still survive.
Ni kweli. They can still survive.
They will survive. They will. Nusu ya 500,000. Unaweza sema mimi nachukua nusu ya 1 million. Deputy President anasema mimi nachukua nusu ya 750,000. Hiyo pesa ingine, guess what?
Give it back to the people.
Watu wanalipwa 500,000 and they are over 200 people.
Na inaenda vizuri. So kumekuwa na zile amendments zenye zimekuwa zikitarajiwa kumekiwa, like people sit like an office like of women rep ikuwe do away with, za senate pia zitolewe, because if senators are lawyers, then why should we have courts? These people should just go and work in court badala ya kutengeneza nini.
Yes, waende wa work in courts.
So kulikuwa na hiyo, but bado sijui kama ime go through. In case we find more details, we'll be discussing about it. So as we wind up, because pia naona time imeenda, as we wind up, kumekuwa na today kumekuwa na release ya KCSE 2024.
Yeah, ongoing.
And in fact, if I can remember, these results zimekuwa delayed for more than 2 weeks. So even if you study the mood ya leo, imekuwa like people are okay, sawa, wametoa, it's okay, it's done.
Yeah, iko nini?
Unaona, like the people walingoja hadi wakachoka. Then what can you say about today's announcement hiyo ya na by the way huyu mtu na mtu anahusikana na story ya education, unaweza semaje kuhusiana na hiyo story? Ni nini ilikuwa inahinder this results kutoka? Because I believe if they finished kufanya process zao, wangeitoa hiyo time walikuwa wamesema. I can remember the Matiang'i era and the Magoha's era when alikuwa akisema
Unapata results before Christmas.
before Christmas, unakula Christmas yako ukijua results.
Ukijua sasa, unajua unajipanga namna gani.
So like what happened, what changed? Because Magoha alitoka kama such things zina happen whereby results zinakuwa released earlier, and I remember alikuwa ameshaweka system.
Unajua hata before akina Magoha nini, before akina Magoha I saw zilikuwa zina hazichukui time sana, unacheki. But this one is too much. I will say we are happy zimekuwa released today, though imekuwa inconvenience. Ime inconvenience wale wazazi wametumia pesa zao zote kwa juu hawajui mtoto anaenda shule gani, hawajui.
Oh, so,
Alafu the worst thing ni they put it such that ile shule yenye mtoto ameitwa ndio lazima aende. So unaona, si kitu kama hiyo inakuwaga ati ile yenye ameitwa ndio lazima aende. So ina inconvenience, like wewe umeenda uka enjoy Christmas na three quarter of your money, then unasikia mtoto ameitwa labda Mangu, eh?
Ndio lazima.
Unaenda ukipatiwa fee structure unasikia tu kukufa. So unaona it's really bad. So what I'll say is yes, yani I think kuna tu something wrong somewhere.
And there's something that is terribly wrong somewhere.
True.
And it is very terribly wrong somewhere kama kuna any such sentence. Because CS alienda Christmas
Alijibamba na results za watu.
Akajibamba na results za watu. Ama alipewa results zikapotea kwa njia kabla aende kuzirelease.
Zilipotea kama kura kitambo.
Zilipotea kama
Utazipata boma.
So zilipotea. Alafu ndio saa akajua, na nilikuwa na hizi vitu zimeenda wapi? Then they had to postpone. So I say that wase ni ile tu yani watu wa lack of responsibility. Hii result hainihusu. Mimi niko hapa kufanya So because hainihusu, so whatever time I want to release, I will release it at whatever time I want.
kazi. I will release.